Kama ambavyo unafahamu ni kwamba video ya Enjoy yake Jux pamoja na Diamond Platnumz imeondolewa YouTube, na hii ni kutokana na claim ya msanii wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sopologwano Odenums. Sasa hii ni mara ya pili msanii huyu anafanya hivi. Mwanzoni aliondoa audio na sasa ameiondoa video. Nazungumza na Raymond Maziku, manager wa Jux, ambaye ananieleza ni kitu gani ambacho kinaendelea baada ya claim hiyo tena ya mara ya pili.
Nadhani intention yake, ana intention maybe ana ambayo yeye anaifikiria kichwani mwake. Sijajua kama anataka awareness au nini. Kama tunavyojua YouTube security yake kidogo haiko vizuri. Mtu yeyote anaweza akashusha chochote kwenye akaunti ya mtu yeyote. Hata mimi sasa hivi naweza nikashusha kitu hata kwenye akaunti ya Chris Brown, kama nikiwa na kitu ambacho nilikiupload before kinaendana kidogo na kitu fulani.
Yeah. Kama intention yake ni kuwaharibia na kutafuta kiki, actually anawakosti sana. Mwanzoni ilikaa muda mrefu na sasa hivi bila shaka hawezi karudi kesho, kesho kutwa itakaa kidogo. Watu wengine wanasema kwamba mnabidi mumchukulie hatua kwa sababu kama hizo claims anasema si za kweli, maana yake anawaharibia. Mna plans zozote za kuenda mbele zaidi?
Kiukweli hatua za kisheria sasa hivi zinafuatiliwa. Tumeshaanza process. Mara ya kwanza kutokana na distributor alivyotuambia, alituambia nyimbo itarudi muda si mrefu, na kweli ikarudi. Wakasema pia YouTube wanataka kujiridhisha kama zile claims zilikuwa ni za uongo. Kwa hiyo wakishajiridhisha wataishusha, wataidelete kabisa account ya yule kijana. Ndo hizo information nilizipokea kutoka kwa distributor wetu, na distributor pia waliniambia ile audio itarudi, lakini tutashindwa kuimonetize until YouTube wakimaliza kupata conclusion ya hilo swala. So YouTube walikuwa bado hawajamaliza. Kwa hiyo yeye kachukua tu kwa sababu ni content nyingine, kwa hiyo kaweza pia kuiclaim content nyingine kuishusha kwa sababu ina same sound. Kwa hiyo yani yule anaweza akaishusha mtu yoyote, hata kama kuna mtu labda kaposti habari yoyote ambayo inahusiana na Enjoy ambayo kaweka sound ya Enjoy, yeye anaweza akaishusha kwa sababu yeye anafananisha tu kitu fulani basi,
Kwa hiyo ile audio ya Enjoy ya YouTube bado hai monetize
haimonetize mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi? Du, sasa hiyo ni hasara kubwa mzee, na maana yake hata video ikija pia itakaa kidogo au?
Sijafahamu kwa sababu hizo feedback zote wanatupa distributor.
Okay. Mtu mwingine angeweza kusema labda okay, Kongo hapo Kivu ni siku moja ushafika, labda ni pull up, mtafute plans kama hizo, mawazo kama hayo hayapo kwenu.
Mawazo hayo yapo, lakini tunabidi kwenda kisheria zaidi. Kwa hiyo mwanasheria wetu anashughulikia hilo swala.
Jux anasemaje awamu hii?
Kiukweli kwa upande wake yeye mwenyewe, kwa sababu jana nilikuwepo naye tena, mimi ndo nimemuonyesha tena, nimeingia kwenye email nikakutana nayo hiyo. Kwa hiyo akawa tu kaishiwa nguvu. Yaani yeye anachojiuliza ni kwamba hajui intention ya huyu dogo, yani anataka nini, kwa sababu hata awali amefanya interview tofauti tofauti, alikuwa anazungumza mambo ya uongo mengi. Kwa hiyo sometimes unajua inategemea na msanii. Juma unajua ni mtu fulani ambaye yuko very calm, na kwenye tatizo lolote analifikiria mara kumi zaidi, afanyagi maamuzi haraka haraka. Ukiona kafanya maamuzi ujue kashafikia mwisho, yani kashafikiria, kashaona hii ndio solution ya kufanya hiki kitu.
Awamu hii huyu kijana amekutafuta?
Kaja nitafuta.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.